Moving on, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir has ordered a thorough investigation to be done following the death of an 81-year-old man who died at Coast General Teaching and Referral Hospital, allegedly after oxygen supply was switched off for maintenance. An autopsy will be conducted to ascertain the cause of the death.
A family is mourning their kin who they say died at Coast General Teaching and Referral Hospital after the oxygen supply was abruptly switched off to facilitate maintenance. According to the deceased family, the hospital management should take full responsibility for the untimely death of their 81-year-old father.
My dad now is in the mortuary. And it's because of this that we are publicizing this. We want justice for our dad, because our dad was not to die if it was not for that oxygen that was switched off by the management.
Na mzee alikuwa ako katika hali nzuri sana, na management ya Makadara walikubali kwamba wao ndio wali switch off hiyo oxygen. Na hata mimi ninashangaa sana vile wagonjwa wanajua kuna wagonjwa ambao wana survive sababu ya hiyo oxygen, vile wanaweza kukata hiyo oxygen. Na wakati mzee wetu alikufa, immediately walileta kitanda. Walikuwa wanataka mara moja kupeleka mzee kwa ile ward, ile room huwa wanapeleka watu. Tukauliza, kwani Mungu amekufa? Hakuna vile mnaweza kufanya, nyinyi mmeua baba yetu. Na hao nurses walidisappear.
Responding to their concerns, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir condoled with them, saying thorough investigations are underway to ascertain what exactly transpired. He promised to take action should the cause of death be attributed to negligence.
Na tumekubaliana, nimewapatia nafasi waangalie njia, kuwe na pathologist ambaye kwamba watamwamini wao wenyewe. Na pili, hospitali itaweza kunipatia ripoti ya pathologist wao. Tatu, tutachukua na ripoti ile ambayo kwamba ni ya stima kuangalia tatizo haswa lilikuwa ni wapi, na pia ikiwa kulikuwa kuna tatizo, lile tatizo lao ndio liloweza kusababisha hii kifo, na yule ambaye kwamba atakuwa ni responsible will definitely have to face the law. Hakuna hivi wala vile, there are no two ways about it.
For Easy Friday from Mombasa County, I am Ann Mburu.